الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدارا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة، ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن الشرك إلى التوحيد، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Awali ya yote naomba nizungumze na thaqalain, nizungumze na viumbe wa design mbili, nizungumze na binadamu pamoja na majini. Wasia wangu wa mwanzo, kila alofungua klipu hii namuomba kama ana ruhusa ya kuchukua udhu basi akachukue udhu sasa hivi, ajitahirishe, aelekeze luninga yake kibla ili yeye apate kuelekea kibla, ageuze uso wake kibla, atie nia madhubuti ya kuondokwa na vitu vibaya mwilini. Ni siku nyingi hatujafanya arruqya shar'iyya, hatujasoma ruqya dhidi ya vitu vibaya. Walillahi alhamdu, leo tutaonesha muujiza wa Qur'an. Leo tutasoma aya mzito mzito ambazo aya hizi ni lazima zitamfukuza shetani, na kama atakuwa king'ang'anizi insha Allah atakufa sasa hivi. Baada ya muda mchache jini ajiandae kuungua, ajiandae kuteketea, ajiandae kuangamia kabisa. Almuhimu zaidi, itafanyika dua dhidi ya wale watu ambao wamesibiwa na husda na kijicho.
Ni muda mrefu wamezunguka huku na kule, lakini bado hawajafanikiwa. Wamemaliza waganga wa kienyeji, wamefanyishwa ushirikina, wamechinjishwa kuku, lakini kila kukicha ndo wanazidi kuchemsha. Sasa leo biidhnillahi alkarim tutawafanyia dua na Mwenyezi Mungu asa kheri atawasaidia insha Allah, kwani yeye ndo alotangaza akisema wanunazzilu minal qur'ani, kimeteremshwa kilichokuwemo ndani ya Qur'ani, au Qur'ani imekuja ma huwa, ipate kuwa hiyo Qur'ani shifaun wa rahmatun lilmu'minin, iwe ni pozo, watu watakuwa wanapoa kupitia Qur'an na ni rehema. Hapa leo hakutosomwa nyimbo, hapa leo hakutozungumzwa maneno ya mtu, yatazungumzwa kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ameistashhad mwenyewe, amestadili mwenyewe, ametolea ushahidi kwamba hii ni rehma na hii ni tiba. Kwa hiyo yule ambaye amekosa rehma ya Allah, amekuwa maskini kupitiliza, amekuwa na madeni kupitiliza, amekuwa na kesi kupitiliza, huyu ashakata tamaa na rehma za Allah, arudi ategemee kwa nia yake na unadhifu wake, basi Mwenyezi Mungu atampa rehma, kesi atashinda. Yoyote yule ambaye unamwona ana kesi na siku za usoni atakwenda kusikilizwa kesi yake, basi mwalike aje kusikiliza kisomo hichi, na insha Allah fathi na ushindi utapatikana. Qur'ani si mchezo. Qur'ani ni wajibu kila mtu kusikiliza. Hata mwenyewe Mtume aloshushiwa Qur'an alikuwa akipenda kusikiliza kisomo cha Qur'an. Akamwambia sahaba wake, iqra alayya alquran, hebu nisomee Abdallah Qur'an. Akamwambia, kaifa aqra'u ilaika wa ilaika unzil, nianzeje kukusomea na wewe ndo umeshushiwa Qur'ani? Akasema, ana uhibbu an asma min ghairi, mi napenda kuisikiliza kwa mtu mwingine. Faqaraa Suratun Nisa, akasoma Suratun Nisa mpaka akafika aya fulani hivi, Mtume akapata taathira ya Qur'an. Faidha ainahu tazrifan, akamwambia hasbuk, imetosha. Anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, faidha huwa, mara nilipomtizama nikamkuta anabubujikwa na machozi. Akaambia Abdallah, siwezi kustahamili kuisikiliza tena Qur'an. Sasa leo kila mmoja asikilize Qur'an, akiipa masikio Qur'an, akiipa masikio Qur'an, na kama moyo wake haujafa, mtu ambaye moyo wake umekufa kwa maasi, kwa madhambi, alama yake ya mwanzo hatosikia chochote kuathirika na Qur'an. Lakini yule mtu ambaye moyo wake ni layinan, haujakufa bado, ikisoma Qur'an atapata rehma, atalia na asizuilie machozi yake, kwa sababu machozi ni rehma, machozi ni dua, machozi yanaumba. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anapenda kuona machozi yanayomhusu yeye. Mwaga machozi kwa sababu ya hasidi aliyokuhusudu, mwaga machozi kwa mtu aliyokushtaki, mwaga machozi leo kwa kisomo hichi kwa yule mtu ambaye ameivunja ndoa yako majanan bure bure, mwaga machozi. Sikiliza mkono wake Allah, sikiliza mkono wake Allah. Kwa hiyo mtu wa mwanzo mwenye ufukara, mwenye matatizo, mwenye shida, basi akae akiwa tahara, aelekee kibla, atie nia, Mungu atamuondoshea. Lakini pia kwa kisomo hichi, yule mtu ambaye nyumba yake haina amani, biashara zake zimeharibika na hajui sababu ni nini, na ana madeni, basi akae atie nia kusikiliza kisomo cha Qur'an. Lakini pia mtu ambaye amerogwa, ana uchawi, ana kidonda ndugu na kidonda chake hakiponi, Ana uchawi, anaumwa mwili tu, kichwa tu, basi asikilize leo, kuna aya ibtalu sihr kwa ajili ya kubatilisha uchawi, uwe uchawi mweusi, uwe mwekundu, uwe wa kufungwa, uwe wa kupulizwa, uwe wa kunuiziwa. Uchawi uwe umetokana na jini, umetokana na binadamu, insha Allah, insha Allah utabatilika kwa dakika moja uchawi huo biidhnillahi alkarim. Lakini tunakuja upande wa pili ambao ndo nimeukusudia leo. Nakusudia wale watu ambao wana majini mwilini mwao. Mwenye Ummu Subian, kazi yake Ummu Subian ni kuharibu mimba, ni kuvuruga kizazi. Ashakutolesha mimba sita huyu Ummu Subian. Biidhnillah, kwa aya zitakazosomwa leo inshallah ndo mwanzo na mwisho, na Allah atamsambaratisha jini huyu. Hatuna ugomvi na jini, isipokuwa tunamshtakia Allah. Kama utaondoka mapema, basi sisi hatuna neno na wewe, sisi pamoja na mgonjwa tumekusamehe. Lakini mtu mwenye jini mahaba, mtu mwenye jini ashq, jini limemfukuzisha riziki, atakiwa aolewe, astirike. Kila mume anayekuja anatoa ahadi, harudi, mpaka mtu anakata tamaa. Uzuri aliokuwa nao anashindwa kuolewa. Umemtia nuksi wewe, umemharibia maisha yake wewe. Allah anasema wama lidhalimina min ansar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Madhalim hakuna wa kuwanusuru. Kama Allah amesema kweli, leo nikisoma aya hizi wallahi unusuriki mahaba, unusuriki, umefanya dhulma, hutopata nusra na msaada wa Allah. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao na yuko pamoja na wema. Lakini pia Ifrit, lakini pia Waidadat, lakini pia Cheketu, Maimuna, Kimbunga, majini wa sampuli zote mlokuwemo katika miili ya binadamu leo, na kuombeni mjiandae kufunga safari. Ewe jini uliotumwa na wachawi wakakuahidi zawadi, wamekughuri. Kadharra man khadaka, amekudhuru walokudanganya kwamba na kutuma katoe roho ya fulani, mpaka leo umeshindwa kumuua. So anayeua ni Allah. Al-insu wal jinnu yamutun, majini na binadamu wanakufa, lakini Allah hafi. Na anasema kifo ni nyumba yangu, kifo ni nyumba ya Allah. Anayetaka kusababisha kifo cha mwingine ameingilia kuvunja jengo la Allah. Allah atadili naye. Kama mlitumwa kwamba muitoe roho yake, muipeleke wapi? Mnaweza kuumba hata nzinyie. Kwa nini mnachukua mamlaka ya uuaji? Kuua ni jarima, ni dhambi nzito, ni dhambi kubwa sana. Lakini pengine jini wewe ushaua watu wawili watatu na unaendelea kuua tu. Sasa leo tuna haki kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha, Allah ambaye amenyanyua mbingu pasi na nguzo yenye kuonekana. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja, ndugu yangu mtizamaji, tujiandae leo tukemee mapepo haya. Ewe ndugu mtizamaji, nikutake sharti ili tuingie katika msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtizamaji, na kuomba ushevu manywele yote ambayo hayafai kufugwa mwilini. Ondosha nywele ambazo zimesukwa kwa mtindo wa kileo, kama kutengeneza rasta, kuunganisha kamba. Ondosha nywele kama hizo. Lakini pia mapambo ya haramu uliokuwa nayo jiondoshe katika mwili wako. Lakini pia ondosha picha dhata al-arwahi ya viumbe hai. Ondosha picha ya kangaroo iliyochorwa kwenye kibiriti. Ondosha picha za mumeo, za mkeo, za watoto wako ulizoweka ukutani.
Ondosha sehemu hii ili umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika mwili wako hapo ulipo, ondosha itikadi zote shirkiyan za kishirki. Usiwe na talasimu wala hirizi ulovaa kiunoni, ulovaa begani, ulovaa shingoni, uloifunga, uloining'iniza. Ondosha matalasimu uloning'iniza, ulochomeka. Ondosha sindano ulizoziweka katika mlango ukiitakidi huu ni ulinzi. Fukua kichwa cha kondoo ulichofukia katika mlango wa nyumba yako. Ondosha vyote, abakie lillahi alwahid alqahhar, abakie Mwenyezi Mungu ambaye walillahi junudu samawati wal ardh wala ya'lamuha illa hu. Abakie Allah ambaye ana askari mbinguni na ardhini, hakuna anayejua majeshi wa Allah isipokuwa yeye. Tukisoma kisomo hichi, Allah ana majeshi wengi, Allah ana ubabe mkubwa, Allah ana kiburi, ana umimi, ana ukubwa. Allah ni mbabe wa mbingu na ardhi. Sasa yeye tukitiania atajua atatusaidia kwa namna gani. Si ajabu Allah akatutumia jopo la malaika hivi sasa, na malaika ni wakali na wana nguvu kuliko jini yoyote duniani. Hakuna jini anaweza kusimama mbele ya malaika akapambana na malaika. Kwani Mtume aliomba katika vita vya Badri, Allah anasema ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum waman nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Katika vita vya Badri Mwenyezi Mungu ameteremsha kundi la malaika 1000. Wa mwanzo kutoka mbio ni Ibilisi lain. Hakuna shetani wala kizuka chochote kilisababisha kusimama mbele ya kundi la malaika. Na malaika ni tabia yao, wanatembelea waja wema. Haiwi nyumba ya muumini kwa siku isipokuwa ndani yake kuna malaika. Mimi nilokaa hapa peke yangu, naye malaika raqibun wa atidun, ambaye sifa yake hapokei hongo wala ghush, la yasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote, na wanamtii Allah katika mambo aliyoyaamrisha. Kwa hiyo pia mbele yetu tunao malaika, na hata wewe unaonisikiliza ndugu yangu unao malaika japokuwa huwaoni. Kwa hiyo tunategemea nusra na msaada wa Allah utapatikana insha Allahu khair. Alafu ila mwisho, ili tuingie katika zoezi la dua kumteketeza adui mbaya, shetani mbaya, jambo jingine lete istighfar. Anza kuomba toba hivi sasa. Pengine matatizo ya kijini yalokuingia ulimuudhi Allah, ukakosa msaada wa Allah, ukaingiwa na vitu vichafu, uliacha sunna wewe, ukakanyaga uchawi, umetegeshewa mtu mwingine na wewe ukakupata uchawi huu. Hayo yote ni makosa na ni udhaifu wa kuishi kiimani. Kwa hiyo papo hapo ulipo jiandae, anza kumwelekea Allah. Inna Allaha, hakika yeye Allah, yaqbal taubata abidin ma lam yugharghir, anakubali toba ya sampuli yoyote midamu hujazingwa zingwa na umauti. Hivi sasa ninavyozungumza, anza kurejea kwake Allah, mtake msamaha Allah, muombe Allah radhi, Allah atakuridhia ili upate kupata mkono wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na wewe jini ambaye ulitumwa kwa amri, sasa ni wakati wa kukataa amri za kishetani. Ingia kwenye taa. Mbele yako yuko Sheikh Othman Maiko anakuamrisha kheri. Si vibaya nikakuamrisha mimi kheri na ukazitii. Na wewe tubia kwa madhambi yako, anza kutoa machozi, muombe msamaha Allah, muombe msamaha Allah, alafu kisha uondoke na usimuingie binadamu mwingine. Anza kutenda ibadat, na kama si Muislamu pia unaweza ukaslimu. Baada ya kukuweka katika tension hiyo, niongee kwa kawaida tena, nasema ama aya za leo hatutosoma ruqya ndefu, ila nitaonesha muujiza wa Qur'an.
Muujiza nitakaouonesha hivi sasa, nitachagua aya nzito, na hizi aya nzito nitazisoma kwa kukariri na kurudia. Sura ya mwanzo ambayo nitaisoma ilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na sura hii peke yake ni mama mzima wa Qur'an, na sura hii peke yake ni sifa ya Mtume, inaitwa sura, inaitwa Mathan, na sura hii peke yake ina tafsiri ya Qur'ani nzima, yani Qur'ani nzima tafsiri yake imemezwa na sura hii, nayo ni Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Katika aya au katika sura zilizoshuka kwa uzito mkubwa, Suratul Fatiha hii itasomwa mara saba. Hii itasomwa mara saba. Nitaisoma mara saba kwa sababu ina miujiza. Tena na kuonea huruma jini leo, hiyo mara saba yenyewe inakutosha we kufa, inakutosha we kupofuka, inakutosha we kuyeyuka, kwa sababu hii Suratul Fatiha imebeba uumbaji. Yenyewe ina aya saba na nitaisoma mara saba. Wakati mbingu na ardhi, mbingu ziko saba, ardhi zimetandazwa ziko saba, mabara ya ulimwengu yako saba, bahari za ulimwengu ziko saba, maajabu ya dunia yako saba. Pale Maka, Safa na Marwa kuna saba ashwati, tunakwenda mara saba, na kuitufu Kaaba inatufiwa mara saba. Mara nyingine hata arami kutupa kawe inakuwa mara saba. Hii saba ina siri yake ndani. Insha Allah, sura hii imeshushwa maaha 80,000 malak, imeshushwa na malaika 80,000. Sura hii imeshushwa na malaika 80,000. Ndio maana mwisho wa binadamu akizikwa, anazikwa kwa idadi ya mchanga wa Suratul Fatiha, anashushiwa tani 7. Namba zina siri kubwa. Hii Suratul Fatiha, sura ya kwanza kuwekwa ndani ya msahafu, ni sura ambayo ina aya 7, ina shada 14, 114. Ni sura ambayo ina siri hata harufu zake zile. Lakini kwa kifupi hii Mtume ambia laqad utitu sab'u mathani, wewe anasema nimepewa aya 7 zenye kujirudia rudia. Ndio maana sura yoyote, kwa sababu hii ndo mama wa Qur'an, ukiisoma ni sunna uanze na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha Mtume asema ndo tiba ya maradhi yote. Ikiwa mbingu ziko saba ya Rabbi, ikiwa ardhi zimetandikwa saba ya Rabbi, ikiwa wiki ina siku saba ya Rabbi, ikiwa bahari ziko saba duniani ulimwenguni ya Rabbi, ikiwa mabara ya ulimwengu yako saba ya Rabbi, lakini pia ikiwa katika nyumba yako tukufu tunatufu mara saba ya Rabbi, ikiwa Ummina Hajira alaiha salam amekwenda Safa wal Marwa mara saba ya Rabbi, basi sura hii yenye aya 7 nami nitaisoma mara 7 kwa siri yake, jini alokuwepo hapa apate adhabu 7, apate adhabu 7, atingishwe, yani jini kama yupo kichwani akamatwe, apigwe na adhabu ya radi. Radi hiyo imfukuze mpaka afike kifuani. Akifika kifuani ya Rabbi, mtumie adhabu ya upepo. Akishafika kifuani ashushwe tumboni na sihiri yake. Akifika tumboni ya Arhamar Rahimin, mtumie malaika wakali, ikibidi wa kuitoa roho yake jini huyu alofanya dhulma, kaua watoto 7, kaingia watu 7, kateketeza jamii huyu, hana hata wasiwasi ya Arhamar Rahimin. Na hivi sasa nimetoka kuswali sala inayoswaliwa saa 7, tukaingia ya alasiri. Ya Rabbi, kwa siri ya namba 7 ulioiweka katika mambo mengi katika dunia, na kuomba ya Arhamar Rahimina, kwa utukufu wako ya Arhamar Rahimin, shetani huyu, jini huyu Ametumwa, amekuja mwenyewe, amekuja kwa ishu ya uchafu wa majini. Mdhalilishe kwa uzito wa Suratul Fatiha, sura ambayo uzito wake wanajua malaika, uzito wake kuja na malaika 80,000. Nitaisoma sura hiyo. Sura ya pili itasoma Suratu An'am ambayo imeshuka na siri ya malaika 70,000. Lakini pia tutasoma Suratu Yunus iliyoshuka na malaika 30,000. Lakini pia tutasoma sura nzito, aya nzito, Ayatu Kursi, ambao Ayatu Kursi imeshuka na malaika 30,000. Lakini pia nitasoma aya fupi ambazo ni nzito, kila aya moja imeshuka na malaika 20, na aya hizi hazikuteremka ardhini wala mbinguni, zilienda kuchukuliwa pahala pakubwa, ma fauka sidrati muntaha. Mtume alikwenda kuchukua aya hizi. Nitazisoma aya hizi, lakini nitaisoma sura ambayo imechukua sifa ya tauhidi biakmalihi ndani ya Qur'an. Ni sifa ya Allah, na anayesoma sura hii Allah anampenda, na uzito wake ukiisoma mara tatu tu ni sawa umesoma msahafu mzima. Nitaisoma mara 7. Nitasoma.